Karibu sana katika somo letu la leo ambapo linaendelea na somo letu ni imani katika dhoruba ya maisha. Imani katika dhoruba ya maisha. Na tumekuwa na hili somo toka tulipoanza ile tarehe 1, na tuliona kwamba tunakutana na majaribu mengi, na katika majaribu yote tunayokutana nayo hakuna jaribu ambalo linakuwa ni zuri. Kila jaribu tunalokutana nalo linakuwa ni jaribu baya. Hakuna jaribu ambalo ni zuri. Hakuna jaribu ambalo linatia moyo. Hakuna jaribu ambalo linafurahisha. Hakuna jaribu ambalo linachekesha. Na unapokutana na jaribu siku zote moyo unafadhaika, hata wakati mwingine sura inabadilika. Na kila mtu hata anapokutazama anajua kuna kipindi fulani unachokipitia. Kwa sababu gani? Hakuna jaribu lililo zuri katika maisha ya mwanadamu. Kila jaribu ni baya. Kila jaribu ni baya. Kila jaribu halitii moyo. Kila jaribu halina matumaini. Kila jaribu, kila aina ya jaribu si zuri. Kwa hiyo tunakutana na majaribu mengi, na katika majaribu mengi tunakutana nayo kwenye maisha, yanaweza kutokea kwenye maisha yetu yakatufadhaisha sana, yakatuchosha akili. Kuna majaribu mengine ukikutana nayo yanakuchosha mpaka akili. Yani unajaribu kutafakari, nawezaje kutoka katika hili jaribu ambalo niko nalo, unashindwa. Wakati mwingine unatumia akili yako kusuluhisha uweze kutoka kwenye hilo jaribu, lakini unashindwa. Kwa sababu gani? Siku zote unapokuwa kwenye jaribu huwezi kutafuta suluhisho. Na unapojaribu kutafuta suluhisho katikati ya jaribu huwa unaweza kushindwa. Lakini unaweza pia kulivumilia hilo jaribu, lakini pia ukashindwa kulivumilia hilo jaribu. Majaribu mengine hayavumiliki aise, ni moto. Majaribu mengine ni kama moto, yanakuja kwako, yanakuwa ni moto unawaka kiasi cha kwamba ukiwa ndani ya hilo jaribu unasikia kama unaungua, moto unaungua. Kwa sababu gani? Ni aina ya jaribu. Kuna majaribu mengine ambayo yakija yanakatisha tamaa. Unakata tamaa kabisa. Kukata tamaa kunakuja baada ya kutafuta suluhisho na kushindwa kupata suluhisho. Na unapokuwa kwenye jaribu unatafuta suluhisho alafu unashindwa kupata suluhisho, unakata tamaa. Kwa hiyo unapokuwa umekata tamaa, kwa maana nyingine ni kwamba umeshindwa kupata jibu la kile unachokitaka katikati ya hilo jaribu. Unashindwa kupata suluhisho ya kile unachokitamani kitokee katikati ya hilo jaribu. Kwa hiyo napenda nikwambie mchana wa leo kwamba kila jaribu humjia mwanadamu na sio mnyama. Kila jaribu humpata mwanadamu. Wanyama ukikutana, hata ukiangalia zile picha za wanyama, utakutana wanyama wanawindana kwenye mbuga za wanyama jinsi wanavyowindana. Lakini wao wameshajizoelea kama kamekuwa kamtindo kao, na wanaishi kwa kukwepana, kwamba mimi ni mkwepe simba na simba anikwepe mimi, au swala amkwepe simba au simba amkwepe swala. Kwa hiyo katika changamoto hizo tunajikuta kwamba wakati wote simba yeye anakuwa kwenye mawindo, anajaribu kutafuta mawindo yake ni wapi, na swala akikatiza katikati yake, wakati wowote tu yuko tayari kumkamata swala na kuondoka naye mara moja. Kwa hiyo swala anatafuta ni jinsi gani atakavyoweza kujikinga na simba asimuone, lakini simba, swala na mnyama wa aina yoyote ndio chakula chake. Hivyo ndivyo wanyama wanavyoishi kwenye misitu, kwenye mbuga. Lakini jaribu ni la sisi wanadamu. Jaribu ni la kwako wewe mwanadamu, sio la mnyama. Ni la kwako wewe mwanadamu.
Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Biblia inasema katika Wakorinto ule wa kwanza, sura ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari ule 13, Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa kawaida ya mwanadamu. Kumbe jaribu ni kwa ajili ya mimi mwanadamu na si kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa maana hiyo, hakuna jaribu ambalo tunalolipitia likawa ni jipya katika maisha yetu kama jaribu ni kwa ajili ya sisi wanadamu. Hakuna jaribu jipya. Nilishawahi kusema hiyo kitu. Na kwa sababu hakuna jaribu jipya, hakuna jaribu ambalo tutakalolipata katika maisha yetu sisi wanadamu ambalo halijawahi kuwatokea wanadamu wengine waliokwisha tutangulia. Kwa hiyo kila aina ya jaribu tunalokutana nalo leo kwenye kizazi cha sasa, kwenye karne ya sasa, waliotutangulia walishayapitia. Hakuna jaribu jipya ambalo linaweza kutokea kwenye maisha yako sasa ambalo halijawahi kutokea kwenye maisha ya mtu mwingine ambaye yuko kama wewe kwa wakati ule na kwa wakati huu. Biblia inasema vizuri sana katika Mhubiri sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Biblia inasema hivyo: yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na aliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kwa maana nyingine ni kwamba hilo unalolipitia wewe si jipya, walishalipitia huko nyuma wenzako ambao walikuwepo kabla ya karne yako. Inawezekana hilo jaribu nalolipitia leo, mama yako, mjomba wako, shangazi yako alishawahi kulipitia. Haleluya, alishawahi kulipitia. Ndio maana si jipya. Ndio maana unapokuwa unapitia jaribu, hata ukienda kwa mama, hasa kwenye mama anakuambia hivi, utalishinda mwanangu, vumilia. Na sisi tulipitia kama wewe, lakini tulivumilia. Leo inawezekana unapitia jaribu la kazi. Leo inawezekana unapitia jaribu tofauti tofauti. Sikiliza nikwambie, yapitia wengine walishayapitia. Ndio maana wakati unapopitia jaribu, tafuta siri ya kutoka kwenye jaribu na kushinda badala ya kushindwa kwenye jaribu. Nilisema hivi jana, kila unapopitia jaribu, tafuta njia kutoka kwenye jaribu. Kwa sababu gani? Wengine walishapitia. Jifunze kwa wale waliokwisha kupitia, na wewe ujifunze kwamba walifanya fanyaje wakatoka, na mimi nifanye fanyeje nitoke. Ukitafuta siri za kukuondoa kwenye kitu kinachoitwa jaribu, unatafuta ushindi wa kukutoa mahali ulipo, unatafuta suluhisho la kukuondoa mahali ulipo, unatafuta ufunguo wa kukuondoa katika hiyo changamoto ulionayo. Kwa hiyo kama Sulemani anasema hakuna jipya chini ya jua, ni kwamba tunajikuta kwamba hata yeye Sulemani aliyapitia, na mpaka anakuja kusema hakuna jipya, alishaona waliomtangulia waliyapitia, na kama waliomtangulia wameyapitia, yeye atayapitia. Sikiliza nikwambie, jaribu halijalishi kwamba huyo ni Mkristo, halijalishi kwamba huyu sio Mkristo, tajiri, haijalishi kwamba huyu ni masikini, haijalishi kwamba huyu ni mkubwa Ana umri wa aina fulani anaweza kukabiliana na hilo jaribu, au ni mdogo anaweza kukabiliana na hilo jaribu. Mpendwa wote, kwa mazingira yoyote, kwa umri wowote, tunakabiliana na majaribu. Hata wale watoto tunaowazaa na ghafla wakaanza kuumwa, kama wangelikuwa wanazungumza na kuongea, wangesema haya magonjwa. Kwa sababu gani? Hilo limekuwa. Lakini kwa sababu hawana uwezo wa kuongea, hawawezi kusema tutoke kwenye hilo jaribu. Kwa sababu wewe una uwezo wa kuongea, unaweza kusema kwamba niondoke kwenye hili jaribu. Kwa hiyo swali linakuja ambalo ninahitaji kujiuliza mimi na wewe. Kwa nini tukutane na majaribu kwenye maisha yetu wakati jaribu ni kitu kibaya kisichotamanika? Nalipenda sana hili swali na mara zote nimekuwa nikijiuliza, kwa nini nikutane na majaribu? Kwa nini ukutane na majaribu wewe kwenye maisha yako wakati jaribu ni kitu kibaya? Sikiliza, tambua kwamba maadamu wewe unaishi duniani na unaitwa ni mwanadamu ulioko hapa duniani, hutakwepa kitu kinachoitwa jaribu. Jiwekee hiyo kanuni kwenye maisha yako ili kwamba kila ninapokutana na jaribu nijue kabisa kwamba maadamu niko hapa duniani, sijalala kwenye nyumba ya umilele ambako ni kaburini, nitakutana na jaribu. Inawezekana nitakutana nalo mwezi unaopita, au inawezekana nimelishinda jaribu mwezi huu, lakini mwezi unaokuja nitakutana nalo. Na nitakapokutana nalo lile jaribu, nisiwe na uwezo wa kuliogopa jaribu, uwezo wa kulitazama jaribu na kujua aina ya jaribu ninalokutana nalo na suluhisho nitakayoitafuta. Kabisa. Kwa sababu gani? Si la kwanza kukujia kwenye maisha yako. Ya nne, staili ya jaribu, ngoja nikupe siri moja, mtoto wa Mungu, huwa yanakuja kwa sura tofauti, kwa rangi tofauti na kwa design tofauti. Lile ulilolopata wiki iliyopita silo ndilo utakalolipata wiki hii hapa. Ukijaribu kuvifananisha hautakutana kwamba vinafanana. Utakuta kila jaribu liko tofauti kabisa na lile ulilopata. Ukianza kutafakari uliokutana nayo, labda yana uwezo wa kufanana, unajikuta kwamba yanafanana kidogo sana, lakini yote yanakuja kwa aina tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Kila jaribu linabeba somo lake. Kama yote yangeweza kufanana, basi ungefaulu masomo haya. Ndio maana ukienda shule kuna aina za masomo, kuna science utakutana nayo, sawa. Hayo yote, kuna hisabati utakutana nayo. Hayo yote ni aina ya masomo utakayokutana nayo. Na hivyo hivyo katika maisha yako ya jaribu, kila jaribu unalokutana nalo linakuja kwa aina ya shule yake, linakuja kwa aina ya masomo yake, linakuja kwa aina ya kukuangalizisha wewe ni nini linalokufundisha. Maadamu unaitwa mwanadamu, hutakwepa kitu kinachoitwa jaribu. Duniani kitu kinachoitwa jaribu hutoweza kukikwepa. Kwa aina tofauti tofauti ya aina ya majaribu hutoweza kukwepa. Andaa moyo wako kwamba jaribu litanijia, lakini natafuta ufunguo wa kutoka kwenye jaribu. Hapo ndipo kwenye suluhisho. Nimeongea vitu viwili vya msingi sana. Niandae mazingira, jaribu litanijia tu kwa sababu ninaishi chini ya jua. Nitegemee litakuja lini sijui, Saa ngapi? Sijui. Mwaka gani? Sijui. Sekunde ipi? Sijui, lakini litakuja. Pili, linaponijia jaribu, nitafute ufunguo wa kutoka kwenye hilo jaribu. Kwa sababu gani? Linakuja ili kunifundisha somo fulani, kwa nitafute majibu ya kunifaulisha katika lile somo ambalo ni jaribu. Haleluya! Biblia inasema katika kitabu kile cha 17 mstari wa kwanza, makwazo au majaribu hayana budi kuja. Huyu ni Yesu anaongea, anasema hivi, majaribu hayana budi kuja. Kama majaribu hayana budi kuja, kwa hiyo yatakuja tu, hayakwepeki. Yatafanya nini? Yatakuja tu. Ayubu sura ile ya 2 mstari wa 10b, maandiko anasema hivi, je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Haiwezekani. Ayubu aligundua siri moja kwamba katikati ya mazuri yako mabaya pia. Kwa hiyo kama katikati ya mazuri yapo mabaya, yapo pia mabaya, tunachotakiwa ni kufanya nini? Yakija yale mabaya, tunayakumbuka yale mazuri ambayo tulishakwisha kuyapata. Kwa sababu gani? Si muda wote utakaa ndani ya hilo jaribu. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Mungu wetu yuko hivi, huwa ana taratibu za kumpumzisha mtu katika mapito. Akiona unapitia sana, anakuvusha kwenye lile pito. Atakapokuvusha kwenye lilo pito, unapumzika. Ukishapumzika, mwanadamu kuna tatizo la kujisahau, unajisahau tena. Ukijisahau, linaachiliwa tena, linakuja kwako. Haliji kukuondoa, kukuua. Linakuja kukufundisha. Nilisema jaribu ni somo, eh? Linakuja kufanya nini? Kukufundisha. Haleluya! Na siku zote kabla ya jaribu kuja kuna mazuri ambayo umeshayapata, alafu baadaye yanakuja majaribu, yanakufinya kidogo, yanakuchoma sindano kidogo, yanakuumiza kidogo, ili usijisahau. Haleluya! Ayubu akasema, Ayubu alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali. Ndio maana nilisema hivi, jaribu halijalishi tajiri, jaribu halijalishi maskini, jaribu halijalishi mwenye elimu, jaribu halijalishi akitokuwa na elimu, jaribu halijalishi mkubwa, jaribu halijalishi mdogo, wote tunajumlishwa. Kwa sababu gani? Tunaishi duniani. Biblia inaniambia katika kitabu cha Zaburi kwamba tajiri na masikini wote ni sawa mbele za Mungu. Kama wote ni sawa, tunaishi duniani, tutakutana na kitu kinachoitwa jaribu. Amen. Tutakutana na kitu kinachoitwa jaribu. Kwa hiyo kama tutakutana na kitu kinachoitwa jaribu, tutegemee hivi, katikati ya mazuri yote tunayoyapata hatuwezi kukosa baya. Ndio maana unaweza ukawa ni mtu mzuri sana na unawatendea watu vizuri sana, lakini kumbuka, katikati ya watu wazuri ambao utakuwa nao hapata kosa mbaya ambaye hatakuchukia, lazima atakuwepo tu. Katikati ya jamii inayokuzunguka, si kila mtu atakuona kwamba wewe you are perfect. No. Kuna wengine watakuona kabisa wewe you are not perfect. Hayo yasikutishe. Kwa sababu gani? Hayana budi kuja. Utakutana na watu 100 kwenye grupu lako, na ukikutana na watu 100 kwenye grupu lako, si 100 wote watakao kupenda, si 100 wote watakao kukubali, si 100 wote watakao kuona ni bora. Kumbuka, ndani ya hiyo 100 wataweza kujitokeza 10 au wanaweza kujitokeza 20 wasiokupenda na wasiokubaliana na wewe. Unachotakiwa kufanya ni nini?
Tambua kwamba yatakuja. Ufunguo ni nini? Kukabiliana nao. Haleluya. Kumbuka kwamba katika mazingira kazini utakutana na mabosi wengine watakupenda na utakutana na wengine hawatakupenda. Utakutana na wafanyakazi wengine watakupenda, utakutana na wafanyakazi wengine hawatakupenda. Hivyo hivyo hata kwa habari ya ndoa, utakutana na familia penda na familia nyingine haitakupenda. Jua hilo linaitwa jaribu. Nifanye nini? Ni kutafuta ufunguo wa kukusaidia kutoka hapo ulipo. Suluhisho katika jaribu si kulikimbia jaribu, ni kutafuta majibu katikati ya jaribu. Haleluya. Sikiliza, neno la Mungu linasema katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 12. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima aliyowaandalia wampendao. Kumbe tunastahili kustahimili majaribu. Baada ya kuyastahimili majaribu, kwamba sisi tutapokea taji. Mpendwa, ni yupi anayeweza kustahimili majaribu? Unafikiri ni rahisi? Hayavumiliki. Lakini tunaweza. Kwa sababu gani? Tuna uwezo wa kushinda. Haleluya. Tuna uwezo wa kushinda. Kama tuko duniani na Mungu anajua kwamba tuna uwezo wa kushinda kwa kuvumilia. Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 12 na mstari ule wa 12, Biblia imeandika hivi: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, shangilieni. Haleluya. Lakini inasema hivi, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Ole alitupwa kwetu kutuletea mashitaka, kutuletea ghadhabu, kutuumiza, lakini mbingu ilibaki kuwa huru. Na wewe ukijiunganisha na mbingu na kiti cha enzi, Biblia inasema shangilia, utashangilia pamoja na mbingu. Kwa sababu gani? Unaweza kushinda jaribu unalolipitia, unaweza kushinda changamoto unayopitia. Haijalishi unapitia nini, haijalishi ni jaribu la aina gani, unaweza kulishinda kwa msaada wa damu ya Yesu, unaweza kulishinda kwa msaada wa nguvu za Mungu, unaweza kulishinda. Kwa sababu gani? Aliye ndani yako ni mkuu sana, ambaye ndiye Yesu Kristo. Alishinda msalaba, alishinda kaburi, alishinda mauti. Ukishinda na wewe ndani yake, unaitwa kuwa mshindi. Shangilia pamoja na Kristo, shangilia pamoja na mbingu. Haleluya. Hivyo hivyo unapokutana na changamoto kwenye maisha yako, jua kwamba wewe ni mshindi. Maana imekwisha andikwa katika Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 11, wewe ulimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa nini leo unafadhaika? Kwa nini leo unakata tamaa? Kwa nini leo unajiona uwezi? Kwa nini leo unajiona kushindwa? Sikiliza nikwambie, bado iko nafasi ya kuweza tena. Bado iko nafasi ya kuweza tena. Tambua kuwa duniani tunayo dhiki, na adui yetu ndiyo chanzo cha dhiki yetu, na adui yetu ndiyo anayetuletea dhiki kwenye maisha yetu, lakini tunashinda. Haleluya. Biblia inasema katika Luka sura ile 22 na mstari ule wa 31, Yesu anasema, Simeoni, Simeoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimewaombea au nimekuombea wewe ili imani yako isipungue. Sikiliza, shetani yuko kwa ajili ya kutupepeta. Shetani yuko kwa ajili ya kutujaribu. Shetani yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mahusiano yetu na Mungu hayako vizuri. Shetani yuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yetu yameachana na Mungu. Shetani yuko kutuona kwamba tumefadhaika. Kwa sababu gani? Mwivi ajili aibe tu, bali kuchinja na kuua na kuangamiza kabisa. Hiyo ni kazi ya adui katika maisha yako. Hiyo ni kazi ya adui katika maisha yetu. Lakini kupitia Yesu Kristo na kupitia kazi ya msalaba tunamshinda.
Acha kufadhaika katika jaribu unalolipitia. Bado ungali na tumaini kupitia Yesu Kristo. Kupitia damu yake una ushindi. Kupitia jina lake una ushindi. Kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu una ushindi. Kupitia maombi ya kufunga na kuomba una ushindi. Alisema hivi, ikiwa ninyi mnaweza kuwapa watoto wenu vilivyo vizuri, je, si zaidi yangu mimi? Yesu anaweza kukupa vilivyo vizuri ukiamua kujiunganisha naye. Mchana wa leo nimekupa chakula kizuri, chakula bora cha kukutia nguvu tena katika somo la imani katika dhoruba ya maisha. Uwe na imani katikati ya dhoruba. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Wewe unastahili kuwa na imani yenye matendo katika maisha yako. Na kesho kwa msaada wa Mungu nitakwenda kuzungumzia imani yenye matendo. Sikiliza, Biblia inasema katika Waibrania sura ya 11 na mstari ule wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba atawapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Unamtafuta Mungu atakupa thawabu. Unamtafuta Mungu atakupa njia ya kutoka katika hilo jaribu. Amini kwamba wewe utatoka katika hilo jaribu. Amini kwamba unaweza kutoka. Kwa sababu gani? Unayaweza mambo yote katika Yesu Kristo akutiaye nguvu. Jaribu lisikushinde, lishinde jaribu. Lishinde jaribu. Haijalishi unapitia nini, haijalishi shida gani, peleka shida yako kwa anayeweza kuisuluhisha. Alisema jitwike, nitwikeni mimi fadhaa zenu, mtwike Yesu, mtwike Yesu. Mchana wa leo mtwike Yesu, na Yesu atakwenda kukutendea katika maisha yako. Haleluya. Mungu akubariki sana katika somo la leo ambalo tumekuwa nalo kuhusu imani katika dhoruba ya maisha. Naamini kwamba umenisikiliza vya kutosha, na ninaamini kuna kitu umekipokea kabisa, na ninaamini kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amesema na wewe siku ya leo. Nikutie moyo kwamba unaweza kuvuka tena, unaweza kuvuka tena, unaweza kuvuka tena, unaweza kuvuka tena, tena, tena. Mungu wa mbinguni akubariki. Hebu tuende kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa mtoto wako aliyenisikiliza mchana wa leo. Asante kwa ajili ya yule aliyenitazama siku ya leo. Jehova, neno lako ni mbegu, nami ninaliachilia ndani ya watoto wako siku ya leo. Mtazame mama yule, mtazame baba yule, tazame kijana yule, tazame binti yule aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, aliyefadhaika. Muinue tena Bwana, muinue tena Bwana, mshike mkono tena Bwana, maana wewe Yesu Kristo unaweza kuwainua watoto wako katikati ya dhoruba. Wewe mtuliza dhoruba, ninakuachilia Bwana Yesu ukatuliza dhoruba ndani ya watoto wako mchana wa leo, ndani ya watoto wako mchana wa leo. Kila nguvu ya dhoruba ninainyamazisha ikakae kimya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Bwana Yesu, watie nguvu watoto wako mchana wa leo. Na kushukuru Yawe kwa sababu yule ambaye ananisikiliza siku ya leo anao mwanzo mpya tena na wewe katika nafasi nyingine ya somo hili. Jina lako nalibariki na kulitukuza. Pokea sifa Bwana Yesu na utukufu. Na wewe ambaye bado unanisikiliza na kunitazama, bila Yesu huwezi kuvuka. Bila Yesu huwezi kuvuka.
Bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kuvuka. Kama una Yesu katika maisha yako na unahitaji kumpokea Yesu Kristo kwa ufunguo wa maisha yako siku ya leo, tamka maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Futa dhambi zangu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Utakapokuja Bwana, unitwae pamoja na wale watakatifu walioko duniani na waliokwisha kutangulia. Kuanzia sasa nimekupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninauzika utu wa kale ndani ya damu ya Yesu. Ninafufuka na utu upya. Sasa mimi ni mwana wa Mungu, nimeokolewa chini ya vifungo na hatima za adui. Sasa naingia agano jipya na Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho. Shalom, shalom.